Haya bana, ni Morning Express ukimalizia malizia kimataifa, naona muda na wenyewe unakimbia kweli kweli. Bwana, niliona Afrika Mashariki hapo tumewagusa Kongo na vitu kama hivyo. Niliona jana mchungu kama ulikutana nayo taarifa hii tunaitoa tu, takriban watu 70 wafariki baada ya daraja kuporomoka, sio, katika mgodi wa shaba wa Lualaba katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo bwana, mamlaka zimesema hivyo, na ajali hiyo ilitokea baada ya milio ya risasi inayodaiwa kuzuka kutoka kwa wafanyakazi wa usalama waliokuwa wakilinda eneo hilo na kusababisha wachimbaji kutumbukia kwenye mgodi wa wazi.
Yes.
Kwa hiyo inaonekana kumbe ta kutumbukia hivi.
Na kuna ile video ambayo kama maporomoko hivi fulani hivi yanatokea.
Nimeiona video hii hapa, hii haya anadondoka. Sasa ni moja ya tukio baya sana ukiangalia kwenye mitandao ya kijamii vile ambavyo
Inaonekana.
linaonekana. Umeona
Na jana ilikuwa majira kama saa 4 hivi asubuhi.
asubuhi fulani hivi tumemaliza kipindi wakati ule sasa
Yes. Na mimi naona ina trend sana Instagram huko wapi.
kwenye mitandao mbalimbali na picha zinaonyesha namna ambavyo inadondoka. Nitakuacha na kitu fulani hivi mchungu, lakini yeye anasema kuna haja ya kumaliza mgogoro kule Sudan na kuna takiwa kuwa na msaada wa haraka sana. Watu wanahitaji usaidizi kule Sudan.
Sudani wamekufa watu ambapo dunia haitaki watu wajue.
Ndio.
Sudan. Yaani watu ambao wamekufa Palestina ni wachache, watu ambao wamekufa Ukraine ni wachache. Sudan wamekufa watu wengi zaidi. Ni kama mzozo ambao umesahaulika Sudan.
Kwa nini kama mzozo umesaulika yani?
Kwa sababu maslahi. Yani maslahi kwa mfano ya Ukraine ni makubwa zaidi kuliko ya Sudan. Maslahi ya Israeli Palestina ni makubwa kuliko ya Sudan.
Ya Sudan.
Nilikuwa natazama kwa mfano yale majeshi ya RSF wameweza kukamata kushikilia mji sasa hivi wa Al-Shafa kule Sudan. Kuna zaidi ya wakazi 150,000 ambao walihama kutoka mji mmoja kwenda mji mwingine ambao hawajulikani wako wapi kule Sudan.
Okay.
Mzozo ambao umesababisha watu milioni 15 wakiwa hawana uhakika wa mahali pa kuishi, chakula na mahitaji ya msingi. Kwa hiyo Sudani, na nimemsikia nilikuwa natazama wiki hii kamishna wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa anasema kwamba anawataka wa majenerali wawili waweze kuhakikisha wanafikia lengo lao la kidiplomasia. Lakini nimemsikia juzi jenerali wa jeshi la Sudan anasema kwamba Burhani yule anasema kwamba hawa RSF na kiongozi wao Hamdan Dagalo Hemeti, hawa ni waasi. Kwa hiyo tutaendelea kuwadhibiti kama waasi na tunataka tuwafute katika siasa za Sudani. Kwa sasa ukitazama ni harakati za kuendelea kudhibiti mamlaka, utajiri, mafuta katika nchi ya Sudani. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba Sudani ni mojawapo ya mzozo ambao umesahaulika zaidi. Palestina wamekufa watu 67,000. Ukraine of course ni
Inaendelea, nimeona juzi kuna tukio jingine limetokea, watu watatu wamefariki, 10 wakijeruhiwa.
lakini kwa hali ya Sudani wamekufa watu wengi sana sana sana, ambapo kwa kweli wanahitaji jumuiya za kimataifa na hususan hawa majenerali wawili.
Wawili ni mzozo ambao unahusisha majenerali wawili tu.
Kwa sababu wao ndio chanzo. Majenerali hawa wawili. Mmoja ni kiongozi wa jeshi la Sudan, sawa, Abdul Fattah al-Burhan, mwingine ni kiongozi wa jeshi ambalo lilianzishwa na Omar al-Bashir, Hamdan Dagalo almaarufu kama Hemeti, kiongozi ambaye anajihusisha na uuzaji wa dhahabu.
Kwa mmoja uko hivi, mmoja hivi.
Na huyu alikuwa ni kiongozi wa jeshi, mwingine Omar al-Bashir kwa anaitumia jeshi kwa lengo la kulinda maslahi yake na kuja kulitumia kuwapinga wapinzani wake. Baada ya Omar al-Bashir kuondoka 2019 wakatofautiana nani aweze kuiongoza Sudani.
Nani awe kiongozi pale juu?
Kwa hiyo ukitazama ni siasa.
Sawa bana, tuandikie mtazamo wako, tutasoma. Nimeona YouTube wako wengi sana hapa wadau ambao wanatufuatilia live kabisa. Tasoma comment zenu ambazo mnatuandikia. Shukran pia kwa wale ambao wanafanya hivyo kupitia 0683 80 29 66. Asante kwa rafiki zetu pia ambao mnatufuatilia vile vile. Haya, una nafasi nzuri, unaweza kwenda Instagram pale. Tamani kuwa unapata uchambuzi na kumuuliza maswali Mchungu Godfrey. Basi ukienda pale Instagram unamfuata, unamfollow.
Wengine wananilaumu sasa.
Wengine kulaumu.
Kuna dema ananilaumu. Sasa tutakuta dema na kulaumu hapo.
Anakuja DM.
Anakulaumu.
Wewe andika Godi Falsafa bwana. Hakuja kutoa lawama. Ah basi bwana.
Sasa uchambuzi rafiki yangu.
Uchambuzi unaotoa.
Uchambuzi ni sayansi, huwezi kuongea kama unavyotaka wewe.
Ni kweli sasa unaangalia. Bana sikiliza mchungu. Paka amehukumiwa kifungo cha nyumbani nchini Ufaransa pale. Sijui mwenzangu ushawahi kukutana na usumbufu, inawezekana ikawa ni paka nje. Ushawahi kukaa huko Buza wapi wapi huko, sijui wapi huko, unasikia paka wanalia dirishani.
Kijantila.
Kinyantira. Paka analia na kusumbua au kuna mbwa. Kwa mfano pale kwangu, sisi kule watu wanafuga fuga sana mbwa. Tuko ndani ya fence, umefuga tena mbwa.
Wa nini?
Bado mbwa anasumbua. Sasa unaambiwa paka huyu anaitwa Remi, ameripotiwa kuwa na tabia kusumbua majirani huku mmiliki wake akitozwa faini ya euro 2050. Kwa sababu ya nini? Paka anasumbua sana majirani. Bwana fuga paka wako mjomba.
Isikilize live redioni, mitandaoni na kwenye simu yako.
Hii ni EastAfricaRadio. Hii ni EastAfricaRadio. Usitoke, usitoke. Baki hapo hapo. Tunalipa bill dakika 0 tu.